Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa channel yangu hii ya Bongo Event TV, na huu ndo mwendelezo wa mada mbalimbali zinazohusiana na afya. Leo kwa uchache mbele yako hapa unavyoona, hii ni mbegu ya mlonge, mti wa mlonge. Huu ndo mbegu yake ilivyo. Kwa ufupi ziwaga zinakuwa ni ndefu sana, ndefu ndefu kama hivi, ila hii nimeigawanyisha katikati. Hii ndo mbegu ya mlonge kama unavyoiona mpendwa mtazamaji wangu. Sasa mada yetu sisi ya leo inahusiana na tatizo ambalo linakumbwa watu wengi. Unakuta mtu ni kweli asubuhi anapiga mswaki vizuri na nini, lakini ikifika katikati ya siku unakuta kinywa kinatoa harufu mbaya mno, kinywa kinanuka. Sasa leo ni kwenye tafutia njia mbadala ya kukusaidia wewe na tatizo lako. Sasa huu ni mbegu unavyoichuma kwenye mti na kuwa kwenye hali hii, lakini ukishaimenya, ukimenya kwa ndani inafanania hivi, alafu hizi ndizo mbegu zake unazoziona. Sasa basi, njia ambayo unatakiwa utumie wewe mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ni kutafuna tu hizi mbegu. Hizi mbegu unazoziona hizi ndio itakuwa ni moja ya suluhisho lako la tatizo la kunuka kinywa. Moja ya suluhisho lako. Kwa wengine wanaweza kusema hizi mbegu mbona zitakuwa na ladha gani? Okay, unaweza ukatafuna alafu na asali kidogo ili kuondoa kama ule ukakasi na nini, lakini ni vizuri zaidi ungezitafuna. Na achana na hizi ambazo tayari sio zimeshaiva sio kwenye paketi nini, zile tayari zimeshaisha nguvu. Kama hapo unavyoona mpendwa mtazamaji wangu, hii nimeenda kuchuma kwenye mti. Nimeenda kuchuma kwenye mti, nimetenganisha, ndio hivyo unavyoviona hapa. Kwa hata mimi mwenyewe hapa nikishamaliza kurekodi hapa, natafuna kidogo ili nami nipambane. Sitaki kusubiri mpaka kinywa kije kiharibike, kinywa kinuke, watu wanicheke, wanisengenye. Mimi mwenyewe naanza kujitibu. Kwa hiyo ni kazi kwako mpendwa mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, hii ndio njia mbadala. Wengi watakwambia sio tumia dawa fulani, dawa fulani, dawa fulani, madawa sio mazuri. Lakini hizi njia mbadala ni zinasaidia sana. Hata wazee wetu walikuwa wanatumia vitu kama hivi, na ndio maana walifika hadi miaka 90 na hadi wengine 100 na meno yao 32 yote yamekamilika. Yote 32. Sasa ukizani kipindi hicho kulikuwa na white dent? Kipindi hicho kulikuwa kuna madawa ambayo sasa hivi tunatumia. Ni hivi vitu mbadala ambavyo sasa hivi watu tunavikwepa, sasa hivi watu tunavidharau. Kwa hiyo ni kuombe tu mpendwa mtazamaji wangu, hii ndio njia mbadala itakayokusaidia. Na katika matumizi, tumia kila siku usiku, tumia at least hata kula vipande vimbegu hata vitatu. Tafuna vitatu na asubuhi tu, tafuna vitatu, endelea na shughuli zako kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi vitatu kwa muda wa siku 7. Na imani kabisa hili tatizo litatoweka. Na hutoka upate au fedheke au watu, yani kwa vyovyote vile kinywa chako kitakuwa safi kabisa, kwa sababu mti wa mlonge ni mti ambao unatibu matatizo mengi, na hili ni tatizo mojawapo ambalo mlonge litaenda kutibu na kulitoa. Ni kuombe tu mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, usisahau kusubscribe hapo chini, andika kitu chochote kama kinachokusumbua, nami nitaandaa video kama hivi kukuelewesha, kukuelimisha ili iweze kuwa faida kwako na faida kwa watu wengine pia. Asante sana, asante sana.